Naitwa Jacob Mesha Kamyori ambaye ndio daktari wa kinywa na meno katika hospitali hii ambayo ni Charles Kulwa Memorial Hospital. Nini maana ya kinywa? Kinywa ni mazingira ambayo binadamu amekuwa akitumia kutafuna na kumeng'enya chakula. Kinywa kimekusanya vitu vingi sana. Kuna ulimi, kuna fizi na kuna meno yenyewe. Kuna magonjwa mbalimbali ya meno ambayo magonjwa makuu mawili, ambayo makuu ni mawili. Kuna magonjwa ya fizi na magonjwa ya meno yenyewe kutoboka kwa jino. Kila ugonjwa una tiba yake kutokana na jinsi unavyokuwa na jinsi daktari anavyoona jino lilivyo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na dhana mbalimbali kuwa kwamba dawa jino ni kung'oa. Sio kweli. Jino ina matibabu mbalimbali ambayo ukifika hapa hospitalini kwetu baada ya kuangalia na kuona tunajua jinsi gani ya kutibu jino lako. Kuna haya magonjwa ambayo nimeyataja, kuna ugonjwa wa fizi na wa jino kutoboka. Ugonjwa wa fizi unaugunduaje? Ugonjwa wa fizi unaugundua pale fizi zinapovimba au kutoa damu, na vile vile zinapelekea hata meno kulegea. Vipi kuhusu nani kutoboka kwa jino? Kutoboka kwa jino ni jino kutengeneza shimo bila kuelewa imesababishwa na nini. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha nani jino kutoboka. Jino linatobokaje? Kuna bakteria ambao kinywani wanaitwa normoflora. Sasa wale bakteria wanatumia chakula unachotumia wewe wakati wa kutafuna, hasa hasa chakula cha sukari na carbohydrate. Sasa hicho chakula kinatumiwa na bakteria wa kinywani. Wanapokitumia, unapokuwa upige mswaki vizuri, wakitumia wanatoa kinyesi chao. Sasa kile kinyesi ni kama end product ambayo sasa wanatoa asidi ambayo ndio tindikali. Ile asidi wanapoitoa inaunguza jino kwa namna nyingine, ndio maana inapelekea jino kutoboka. Sasa wanapokuwa pale wanaendelea kula jino mpaka pale ambapo watafika sehemu ya mwisho ya kina cha jino, ambayo kwa sehemu nyingine inaweza kupelekea magonjwa mengine ambayo kuna kutoa usaha na vile vile kusababisha magonjwa mengine ya meno. Tukitoka hapo kuna huduma mbalimbali zinatolewa hapa katika hospitali yetu. Kuna huduma kama kusafisha meno, kuna huduma ya kuziba meno, kuna huduma ya kutoa mshipa wa fahamu kwenye meno pale ambapo itahitajika kutokana na jinsi ambavyo unaumwa wewe. Na vile vile kuna kung'oa meno yale ambayo yamefika mwisho hayawezi kutibika tena kwa namna moja au nyingine. Katika hospitali yetu tumekuwa na vifaa mbalimbali na vizuri kwa ajili ya matibabu ya meno. Kama mnavyoona hapa tumeimprove kwa kuweka vifaa maalum na thabiti kwa kuhakikisha kuwa wagonjwa wa meno wanatibiwa kama inavyotakiwa. Katika kinywa kuna mtu anajiuliza kwa nini unakuta unanuka mdomo. Kuna sababu mbalimbali nyingi ambazo zinasababisha mtu anuka mdomo. Sababu nyingine kama zipi? Ya kwanza, kuna uchafu ambao umegandamana kwenye meno, kwa hali ya kawaida huwezi kutoa, ila mpaka pale ufike kwa daktari atumie vifaa maalum kwa ajili ya kutoa uchafu na kukupa dawa maalum kwa ajili ya kufanya afya yako inaendelea vizuri. Vile vile kuna kutoboka kwa meno. Kutoboka kwa meno kwenye shimo la jino ambalo limetoboka lina tabia ya kutunza chakula. Hasa kile chakula kikioza kinapelekea kutoa harufu. Hasa kitoa harufu ndio maana inapelekea unanuka mdomo. Kuna magonjwa mengine ambayo nimeyataja kama ugonjwa wa fizi. Ugonjwa wa fizi, fizi zinavimba kwa sababu kunakuwa na bakteria ambao wanakuwa wamevamia pale kwenye fizi. Sasa wanapovamia kwenye fizi ndio inapelekea unatoa harufu na kuvimba fizi, vile vile na kutoa damu. Kwa hiyo hiyo hospitali imeleta hiyo huduma Kwa ajili ya kusaidia wananchi na jamii kiujumla. Kwa unavyoona hizo dalili na kuhisi una shida yoyote ya meno, ni vizuri kufika katika hospitali yetu kwa kumwona daktari kwa ajili ya kuangaliwa vizuri na kuhakikisha kama shida yako inayokusumbua ni ipi, ili uweze kupewa matibabu haraka sana, ili usipelekee shida nyingine hapo baadaye. Basi tunakaribisha katika hospitali yetu. Tunatoa matibabu vizuri na tuna imani mtatoa zile zana zenu za kusema kwamba tiba ya meno ni kung'oa. Sio kweli. Tutaendelea kuelimisha na kuwapa mwanga na kuelewa kuwa tiba ya meno zipo za aina nyingi, lakini sio hizo. Vile vile kuna huduma nyingine zinaendelea kufanyia maboresho kwa wale ambao watahitaji kuwekewa meno ya bandia. Kukaa bila meno kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni kupoteza ule muonekano wa kwako mwenyewe, kwa sababu unapotoa meno unakuta taya zinabonyea kutokana na jinsi ambavyo hazina support ya yale meno ambayo unakuwa umetoa. Ni vyema kuweka meno mengine kwa ajili ya kutosababisha meno mengine kupoteza ile direction yake kama ilivyokuwa mwanzo. Au vile vile mpangilio mbaya wa meno kutokana na jinsi ambavyo, kwa sababu jino siku zote inakuwa haina mwisho wa kukua, ila inapofika katika level ambayo kuna jino lingine juu yake ndio inafikia kukua, lakini kama hakuna jino lingine inaendelea kurefuka zaidi, ambayo inapelekea muonekano mbaya katika kinywa chako. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya matibabu ya meno.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.